Namna ya kuandaa mwili na akili wakati ambapo mwanamke atamani kupata ujauzito. Kwa kuna mabadiliko mengi sana yanatokea wakati wa ujauzito. Ni vyema jamii na mama mkafahamu ni mabadiliko gani ambayo yanatokea wakati wa ujauzito au pale ambapo mtafanya maamuzi ya kushika ujauzito, lakini pia namna ambavyo vitu vinaweza kutokea wakati wa ujauzito wenu. Kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokea na kupelekea jamii au mwenza au familia kutokuwa makini na baadaye kujikuta wanashangaa kwa sababu walikuwa hawajaandaa mwili wao, hawajaandaa akili yao. Na hapa tuzungumza na mama, pia tuzungumza na mwenza, lakini pia na familia kwa ujumla au jamii upande wa pili. Maana hapa lazima ufahamu ni vitu gani ambavyo mwanamke anaweza kukutana navyo wakati wa ujauzito au mabadiliko ambayo mwanamke anaweza kukumbana nayo wakati wa ujauzito wake. Tutaanza na mfumo wa chakula ambao ni mabadiliko ambayo yanatokea siku zote na mama lazima uwe nayo makini. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo ulikuwa unapendelea kula na unapojaribu kupata ujauzito au wakati ambapo mwanamke atakuwa katika hali ya ujauzito, hapa kuna vitu lazima vitabadilika. Mpangilio wa chakula utakuwa tofauti na vyakula ambavyo mama anapaswa kula basi vitakuwa tofauti zaidi. Kwa maana mama atalazimika kupanga bajeti nyingine au kuingia gharama nyingine ya chakula, vyakula ambavyo anapaswa kula pale ambapo anajiandaa kupata ujauzito, lakini anapopata ujauzito ni vyakula gani ambavyo anashauriwa kula zaidi. Kwa hiyo mfumo wa chakula utabadilika, lakini pia na mtindo wa mimba ambao unakuja. Yaani maana yake mama hatozingatia zaidi chakula kile ambacho anapaswa kula na chakula kingine ambacho mama atakula kulingana na mimba inavyotaka. Nashangaa alikuwa anapenda nyama, lakini wakati wa ujauzito wake hapendi nyama tena. Ataanza kupenda mboga za majani na upatikanaji wake utakuwa mgumu zaidi. Au alikuwa anapenda mboga za majani, sasa hivi anaanza kupenda nyama. Kwa maana yake mwenza lazima ujiandae, kama ni mama lazima ujiandae vitu vyote, lazima uandae akili yako na mwili wako. Lakini mabadiliko mengine ambayo yanaweza kutokea ni pale ambapo mama utakuwa na maradhi mara kwa mara wakati wa ujauzito wako. Hatupangi kuumwa, lakini mabadiliko ambayo mama lazima uwe nayo makini au mwenza lazima uviandae vitu vyote hivi. Kwamba inaweza kutokea mama akapata changamoto wakati wa ujauzito wake, ni vyema ukachukua hatua ya kuandaa akili yako na mwili wako. Kama ni gharama ambazo ukaziandaa za emergency ambayo ikitokea kutokea basi utakuwa makini zaidi. Lakini mabadiliko mengine na upotevu wa muda, inawezekana muda wako mwingi zaidi ukatumia wakati wa kliniki au kwa daktari bingwa kutokana na changamoto ambazo unapitia wakati wa ujauzito wako, kwa maana ukapoteza muda mwingi huko na kuacha kazi. Au inaweza kupelekea ukastopisha kazi na mwenzako akawajibika moja kwa moja. Kwa hapo ni mabadiliko mengine ambayo mama lazima unao makini, lakini pia familia lazima inao makini. Hapa tuzungumza na mwenza sasa. Mfano, tuchukulie mfano, mama imeonekana ana matatizo mbalimbali ya kiafya na lazima awepo hospitalini au akae nyumbani asifanye kazi ngumu. Kwa maana yake atastopisha kazi zake. Watakuwa wamepoteza muda mwingi sana, lakini pia wewe mwenza lazima utafanya maamuzi ya kuwajibika kama baba, ya kuwajibika kwa majukumu yote ambayo